Nimeridhika kwa mazingira yote ambayo yametokea kwenye pitch. Aina ya maamuzi pia nimefurahishwa nayo kwa sababu ukitazama ni mechi ambayo kila mmoja aliamini kwamba naweza kwenda kumtangulia mwenzangu kufunga. Yanga amempress sana Ruvu Shooting. Ruvu pia alipopata nafasi akampress Yanga na ameenda kupata goli la kwanza. Wamecheza kwa namna ambavyo Ruvu unawatazama mara baada ya kupata goli wakawa wanajitahidi kumaintain nafasi yao kwamba tusishambulie sana wala tusiruhusu sisi kushambuliwa. Wakawa wanajitahidi kupiga pasi na kutengeneza hali ya utulivu katikati ya kiwanja ili kuto kuruhusu kufanya makosa mengi. Lakini Yanga wakawaruhusu Yanga wakaja kwa press na kutengeneza mazingira ya counter attack ambayo ni zimepiga counter attack mbili au tatu. Nafikiri ilikuwa ni ya pili au ya tatu ambayo imezaa kadi nyekundu, ambayo kama si ubora wa mlinda mlango Mohamed Makaka, unaweza ukasema Yanga alikuwa ana goli moja tayari la kuongoza, na hii incident labda ya kadi nyekundu ingewafanya wao kuwa nyuma zaidi ya Ruvu Shooting, lakini unamsifia pia mlinda mlango ametekeleza majukumu yake vile ambavyo inatakiwa. Kwa mazingira yaliyotokea kwa upande wa Yanga, unaona kwa kiasi kikubwa Ruvu Shooting walijitahidi kutengeneza mazingira ya ile mianya ambao walikuwa wanapiga pasi ama sehemu ambazo wao wanaenjoy kukaa na mpira kwa muda mwingi, wasio wanaruhusu haswa kabla ya Ruvu Shooting kupata goli. Na kwa maana unatazama Fei alikuwa ni mtu ambaye anashuka sana deep, ama muda mwingi unamuona anapanda yeye juu, alafu Fiston MAYELE anashuka chini ili kuja kutengeneza mazingira ya msawazo na kukokota mpira katika mazingira ambayo atawafanya wao wanakuwa huru zaidi. Namna ambavyo Ducapel Moloko pamoja na Yakubu Asuni kabla hajatoka na kuingia Saido Ntibazonkiza walikuwa na muda mwingi ambao walikuwa wanakaa juu ya nusu ya pili, kwa maana kwenye nusu ya Ruvu Shooting ili kutengeneza mazingira kuto kuwapa uhuru either fullback ama safu ya kiungo ya Ruvu Shooting ifanye maamuzi ambayo yatawafanya kuja kujutia baadaye. So kwa mpango kazi huo Yanga ilikuja ikawalipa, lakini Ruvu Shooting nao pia unajaribu kuangalia muda mwingi Rashidi Juma alikuwa anakaa juu ama anatazamana macho kwa macho na Juma Shabani kabla hajahama upande karibu na unazidi kusogea. Alikuwa anatengeneza mazingira kumnyima uhuru wa kupanda Juma Shabani kwa sababu muda mwingi akipata mpira tunajua kwamba Rashidi ni mtu ambaye anaweza kukaa na mpira lakini pia ana kasi. So ilikuwa inamfanya Juma Shabani asubiri Yanga ikiwa haina mpira ndio anatembea taratibu anakwenda kusimama kwenye mstari ambao na juu ya mstari ambao anatenganisha Ruvu Shooting na Yanga. Kwa hiyo kutengeneza mazingira kwamba kama pasi itakuja basi asiwe na safari ndefu ya kukokota mpira kuelekea katika lango la Ruvu Shooting. So mazingira hayo yakaufanya mchezo kuwa wa pande zote mbili kushambuliana kwa zamu. Eneo la kati pia limeweza kutengeneza mazingira Ali Kombo na Shabani Msala kabla mazingira ya kadi nyekundu hajatokea, mazingira goli hajatokea, jitahidi kuweka msawazo katika eneo sambamba na awali pale nilizungumza kwamba ni Khalid Aucho na yes, na Yannick Bangala, kumbe ni Mukoko Tonombe na Yannick Bangala.
Bakala.
So tumeona muda mwingi wanashana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Niki muda mwingi unamuona yuko chini, Mukoko anapanda juu. So tafsiri yake ni kwamba hata eneo la kati huoni kama Bangala anapigwa pressure ambayo anasema inamfanya akomiti makosa. Mukoko pia humuoni kama anapitia changamoto ambayo inamfanya labda muda mwingi awe sambamba na Yannick Bangala. So mechi imekuwa nzuri na mimi nimependa jinsi ambavyo wanashambuliana.